Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka ni share na wewe maoni yangu kuhusiana na industry ya motivational speaking. Ninao watu ambao wananifollow ambao wana ndoto ya kuwa motivational speaker, na leo nataka nizungumzie hili, lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba ubofye subscribe chini hapa pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. So maoni yangu kuhusiana na industry ya motivational speaking ni nini? Huwa napata swali, "Dokta, mimi nataka kuwa motivational speaker. How do I become a successful motivational speaker? Nifanye nini niwe motivational speaker ambaye ni mwenye mafanikio?" Now the big question ambayo mimi nauliza is, unataka kummotivate mtu kufanya nini? What do you want to motivate the person to do? Na jibu ambalo ni common nalopata, nataka kummotivate awe na mafanikio. Now the question is, je, wewe unayo hayo mafanikio unayotaka kumpa? Na mara nyingi nikiuliza hilo swali na kuwa sipati jibu lilokuwa wazi. And of course most motivational speakers au watu ambao wanataka kuwa motivational speakers wanataka ile motivational speaking yenyewe iwe inamuingizia pesa. And for me, I see it as a problem by itself. Okay? So if kama unataka kummotivate mtu kufanya biashara, kama wewe tayari umefanya biashara na ukawa successful katika biashara, it makes a lot of sense. Kama unataka kummotivate mtu labda kujenga, kuwa labda social media influencer, labda kuwa Instagram influencer, kwa sababu wewe tayari umejenga hayo mafanikio, that makes a lot of sense. Kama wewe ni mwanariadha ambaye umeachieve a specific success na baadaye unataka kuwa motivate watu kufikia kule ulipofikia, then that makes a lot of sense. The question is, swala la kuuliza, wewe una story gani ya kushare katika jukwaa lako? Do you have a story? Story yako ni nini? What is your story ambayo unataka kuitumia kushare na watu katika jukwaa lako? Okay? Now, whenever I do this, kuna baadhi ya watu wenye ndoto ya kuwa motivational speakers huwa hawapendi kusikia haya maneno. Now, mimi nilikuwepo huko huko. I was in that phase. Kuna phase nilikuwa natamani kuwa motivational speaker. That was my lifelong dream. Na at that time nilikuwa nafanya network marketing na nilikuwa nasoma sana personal development books. Think and Grow Rich, sijui Rich Dad Poor Dad. Of course, you get to learn about biashara kidogo. And in fact ilifika point nasoma kitabu kimoja kila baada ya siku 2. I gather a lot of knowledge ikisha ili nipate kushare kwa watu ili watu wajisikie vizuri wakinisikiliza. Na one thing I can tell you, motivational speaking inafanya watu wajisikie vizuri. It makes people feel good. But the thing is, mafanikio, it's not supposed to be like that. Mafanikio haitakiwi kuwafanya watu wajisikie vizuri. Bill Gates ana msemo wake, anasema, "Success is a lousy teacher." Mafanikio ni mwalimu mbaya sana. It makes you fail, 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 ikisha then you get success. Kwa hivyo kuna process ya maumivu ambayo kila mmoja anatakiwa kupitia kabla hajaona mafanikio. Na hiyo process ya maumivu ni process ambayo unatakiwa kuidevelop katika kujenga skill fulani. So success lies around skill development, not around motivation. Mafanikio yanatokana na wewe kujenga taaluma fulani na sio kwa wewe kuwa na motivation ya kuwa na mafanikio.
Motivation of course is important, lakini motivation haitoshi. This is my point. Motivation haitoshi. That's number one. Number two, if you want to motivate people, then at least you need to have a story, ili hata ukimotivate watu unayo ile credibility ya kumotivate mtu. So badala ya kusema, "Okay, mimi nataka kuwa motivate," I know many people ambao wanataka kuwa motivate watu kuwa wajasiriamali au wafanyabiashara, lakini they are not running any business. Ye mwenyewe haendeshi biashara yoyote. So hata yule mtu anayekuangalia, what are you, manake unataka mimi nikusikilize wewe, but what have you done? Kwa nini usijimotivate mwenyewe kufanya biashara? You are getting my point? So I know this is a painful pill to swallow, na kidonge kichungu kumeza, lakini that is the reality of the situation. Focus on skill acquisition. Focus katika kujenga skill fulani. Na mimi kitu kimoja ambacho kimenisaidia baada ya kustruggle kwa miaka mingi katika njia hii, and kama wewe ni motivational speaker, unataka kuwa motivational speaker and unaona you are really struggling kufika huko unakotaka kufikia, basi this is the challenge I'm giving you. Hii ndo changamoto ambayo nakupa. Tafuta skill ambayo inahitajika kwenye soko, ambayo ukiwa nayo hii skill watu watatamani kuwa karibu na wewe. Study your skill, hangaika na hiyo skill miaka nenda miaka rudi until udevelop ile skill. Ukishapata ile skill, utakuwa na nguvu ambayo you can never imagine, nguvu kuliko motivational speaker yoyote unayemfahamu. Okay? For me, mimi nilijenga skill ya kuweza kupata wateja kwenye mtandao wa internet. That is a skill ambayo nimedevelop. It took me 5 years to do that, miaka 5 kuweza kufanya hivyo. Na nilivyoweza kudevelop ile skill, it's very easy kwangu mimi kuattract watu kwangu. Why? Because I have something tangible kutoa. Una kitu tangible kutoa. Now, and I can give you a very simple example. Nakumbuka kuna siku nilikutana na baadhi ya speakers and we were discuss, wakawa na discuss challenges ambazo motivational speakers wana face, na wakasema hawathaminiwi kwenye soko, hawathaminiwi kwenye soko. Nchi za wenzetu watu wanalipa pesa kuwasikiliza motivational speaker, lakini kwetu watu ni wagumu. People they don't, yani hawatuthamini sana. Ikisha wakaendelea kusema Mengi tu, akisema anaenda anazungumza, watu wengi wanaenda kumsikiliza, lakini he's not a professional speaker. Why? Kwa nini hawatusikilizi sisi ambao ni professional speakers na wanamsikiliza mtu kama Mengi? Now, one thing, this is what I told them, japokuwa wengi wao hawakukubaliana na comment yangu. What I told them is the market is never wrong. Soko siku zote halikosei. Huwezi ukasema kwa nini soko ina react hivi. You are not supposed to say that. Wewe unatakiwa kufahamu soko linahitaji nini, ikisha uwape soko linalo kitu ambacho wanakihitaji. It's not wewe kusema kwa nini soko ana react hivi. It's not smart, it's stupid actually kusema hivyo. You're getting my point? The question is, soko wanahitaji kitu gani? Ikisha what do you need to give them? Okay? Kama soko wanahitaji mtu wa kuwafundisha ujasiriamali, then wewe uwe ni mjasiriamali ambaye umejenga experience ya ujasiriamali ili uweze kuwafundisha watu wengine ujasiriamali. Kama soko linahitaji kupata motivation ya ujasiriamali au fanya biashara, ndio maana wapo tayari kumsikiliza Mengi because ameprove katika soko kuwa yeye ameweza kusolve ile problem, hata kama si mzungumzaji mzuri kama wazungumzaji wengi. So nguvu yako itaonekana pale action zako zina nguvu kuliko maneno yako. This is the point that I'm trying to make. Na it's very easy to talk. Anybody, yani watu wengi wanaweza kujifunza kuzungumza vizuri, but the question is, umedevelop skill gani kupitia mapambano huko mtaani kabla ya kuenda nje na kujaribu kuzungumza na watu wengine?
Okay, so this is my video, na hii ni response baada ya kutoa video ya wiki iliyopita, nilivyosema sitaki kuwa motivational speaker, na nikaanza kupata comment kutoka kwa baadhi ya motivational speakers au watu ambao wanataka kuwa motivational speakers. So my advice to you is tafuta skill ambayo inahitajika kwenye soko, and then baadaye unaweza ukawafundisha watu ile skill na ukawapa motivation katika kujenga ile skill. Mimi ni Dr. Said Said, usisahau kubofya like pamoja na kusubscribe. Tutaonana tena katika video nyingine. Talk to you soon. Peace.